Nitakutoboa toboa, ujue sikiliza, sasa hivi sisi hatutembei na visu. Umesikia? Sasa hivi hatutembei na visu, hatutembei na mapanga. Sasa hivi tunatembea na peni. Tunawatoboa toboa kama nyinyi.
Naam mzee mwenzangu.
Naam, karibu.
Habari?
Salama bila sasa.
Kwema kabisa.
Kwema, vipi hali?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Heri japo sio heri.
Nini zaidi mimi?
Ni changamoto bwana za vijana wetu hawa. Binti yangu Feti bwana akabadilika, ananisumbua sana mzee Kapanya.
Nasema kweli.
Nacho nena huwezi ukaamini, Feti sio yule ambao unamtambua mzee Kapanya.
Lakini unajua ni mwanao yule.
Ni kweli
Sasa abadilikaje mtu mwanae?
Feti kabadilika mzee Kapanya. Feti anafanya kama tomboi, kama dumejike tuseme.
Amefikia hatua hiyo.
Mavazi, kofia, lafuzi,
Ndio ameanza mambo hayo.
hata muonekano wake pia ukimuona. Ananiambia chopa. Chopa inachanganya hichi neno chopa.
Naam.
Kuja kukuangalia Feti chopa, chopa anasema ni bajaji, anataka awe dereva wa chopa.
Chopa yenyewe wapi? Na dereva wa chopa.
Chopa sasa neno chopa imefika hatua hiyo.
Na amefikia hatua hiyo.
Nimempeleka mambo ya saluni, mambo ya hotel management, hataki kuelewa hivyo vitu.
Ndio tulikuwa tunaona unamtafutia hivi, unampeleka hapa, unampeleka hapa, kila ni wapi?
Nimejitahidi, nimehangaika, mfano tosha nimemtolea.
Ndio.
Hata watoto wa jirani yangu nimemuonyesha.
Tumeona. Tumeona, tumeona.
Watoto wale wote wanafanya kazi za kike, mashallah, wanajitahidi. Feti yeye hataki, ananiambia dingi, kausha.
Ndio. Sasa baadaye hapo sisi tunafanyaje mwenzangu?
Yaani nilipofika hapa mpaka jasho nyembamba linanitoka, nimechoka, nimechoka, nimechoka. Lakini ndio maana ya kukutana mimi na wewe hapa leo
Ndio.
nilikuwa na mawili matatu, labda kama nitakudokeza inaweza ikawa heri. Kwanza nakumbuka yule kijana wako yuko wapi?
Vijana wangu kwa kweli wale kushina hapa akawa kidogo msumbufu msumbufu. Ngoja bora nimtoe. Yuko kijijini kwa bibi zake huko. Sasa kitu kama na miezi miwili.
Ndio, ndio.
Yupo kwa nyumbani, ngoja kwanza pumzika kwanza hapo.
Ndio.
Sababu pengine mnazidi kunichanganya. Sikuelewi.
Au mzee mwenzangu kule tayari umemtafutia mwenza kule?
Hapana, hapana, hapana. Kumpeleka kwa kule sio kusema kwamba labda kuna mtu kule, hapana. Yuko bado kimya.
Kabisana ukweli bwana.
Ni kweli kabisa, ningekwambia hata mimi sikuletea kadi mzee mwenzangu. Utasikia hata kukuita jirani yangu kweli. Ah, siwezi kufanya kitu kama hicho.
Sasa mzee mwenzangu, twende mbele turudi nyuma bwana.
Siwezi. Sawa.
Sisi bwana tumeishi muda mrefu kama ndugu vile na majirani. Sasa kwa nini damu au familia isiende mbali? Nilikuwa na wazo moja kuhusu binti yako Feti na kijana wako. Nifanya jambo lingekuwa la maana sana kama kijana wako bado na mimi Feti si bado, nimtoe katika ile hali
Ni hali hiyo.
ili aweze kurudi kuwa kwenye mstari, kwenye mstari ulionyooka.
Kwa binadamu. Sawa sawa.
Yule kijana wako angemchumbia mwanangu ili tuozeshe.
Ndio kae pamoja.
Jambo ni hilo mzee mwenzangu.
Lengo lako ni hilo tu.
Ni hilo. Samahani lakini kama nitakuwa nimekukwaza.
Hapa umesikia mzee mkono? Kwanza hilo mimi nakupa hongera.
Asante sana, nashukuru sana.
Nakupa hongera kwa nguvu zote.
Asante, nashukuru.
Na mimi Mwenyezi Mungu ametusaidia kwa vizuri zaidi wazo.
Ndio. Ndio. Basi sawa hili ni jambo la heri.
Sio baya zaidi. Ila sasa tuangalie, je, hao vijana wenyewe, je, tunawekaje hao vijana?
Ni jambo la heri. Basi
Mimi nawe tumeongea. Kweli kama tumeongea.
nashukuru kwanza kwa malizio, na pia kuhusu hao vijana, kwa imani watakaa salama na wataendelea na maisha mazuri na watajenga, watakuwa na family zao na watakuwa na hekima na busara kama za kwetu sisi, kuwaunganisha kupitia sisi wazee.
Sasa kama za kwetu sisi nazo tunahitaji kuwaunganisha kwa pamoja.
Tufanye busara zetu kwa vijana wetu.
Ila sasa ngoja tuvute subira kidogo. Yule kijana hapa yupo, si ndio?
Ndio.
Pige simu aweze kurudi. Ili haya mambo kama tumefanya kitu kama hiki, sisi wote tuliona tumeliona hilo, basi sisi tufumbie macho tulikazie.
Ndio.
Na mimi kijana kesho kutwa narudi, afu tuangalie mambo mengine.
Basi hakuna shaka mzee mwenzangu.
Wale vijana tuwakutanishe.
Hakuna shaka.
Chito! Chito! Huyu hayupo huyo.
Baba. Nilikuwa namalizia malizia kazi hapa.
Nyinyi watu vijana kazi zenu. Mimi nakuita wanangu. Kuita yenu kuitia yale mazungumzo yetu yale.
Kwamba nahitaji mwanangu uoe. Mimi nipate mjukuu kama nawapata mzee Mkono ule pale. Mimi mzee Mkono anilingishia kweli.
Ni kweli baba, lakini si unajua swala la kuoa lazima ujipange, upate mtu ambaye utamwamini, kwa sababu ni bora ukikosea nyumba unaweza ukabomoa, ukikosea kujenga unaweza ukabomoa ukajenga tena, lakini kuoa ukikosea baba, unakuwa umekosea kitu kikubwa sana kwenye maisha yako.
Ni maana nimekuita, nilikuwa mawazo yako kunifurahisha mimi, nilikuwa kabla ya kukuita. Nikalisha mimi chini, baba, moja na mbili tatu. Sasa nimekuita maana kwamba mizunguko mirefu nafanyaje? Maana nimekuita mwanangu tuongee hapa tuone itakuwaje. Mimi nimechoka kunyanyaswa.
Baba, unajua kila kitu ni mipango, na mimi siwezi kukurupuka tu kuoa kama nilivyokuambia kwamba kama swala ni hilo, mimi nitaliweka sawa.
Sio kwa sababu mimi mwenyewe nitalikamisha kwa sababu nimetoka huko. Na mimi niko kule. Ambapo mimi nimeelezea kwamba yule binti muoe.
Binti yupo yule baba?
Nilimwona mzuri. Mtoto wa mzee mmoja pale anaitwa mzee Mkono pale. Yule binti ni vizuri tu yupo. Sioni kama na mapungufu kwako.
Ah, baba, unamaanisha kwa mzee Mkono kule ambako ulinituma nipeleke mzigo?
Sioni kama na mapungufu yule binti. Ewa. Yule binti kama ulimkuta pale, ulimwona pale siku hiyo, mimi nipendekeza muoe yule pale. Mimi sababu nikisema ningoje ngoje ni mwanangu kweli utakuta mtapotea, alafu utapata shida. Nani atakusimamia hapa nyuma?
Basa baba, acha mimi nilifikiria, lakini naamini kwamba siwezi kukupinga.
Sasa uone kama unaambia ufikirie, uone kama unaanza njia panda.
Basi baba, mimi nimelizia, haina shida.
Niulize.
Kama ni pale, mimi nimelizia.
Mimi napenda pale. Nihitaji yule.
Nimelizia, kama ni pale mimi nimelizia.
Niulizia.
Na nimekumbuka vizuri, ndio nipeleke mzigo.
Na ulipopeleka pale mzigo.
Mimi nimelizia baba.
Naomba leo jitahidi kwa huyo mzee wetu yule pale, tuko jirani, angalau tuweke sawa mambo yaende mazuri.
Haina shida.
Mzee Mkono nimekuja.
Naam mzee mwenzangu.
Kuja kwangu kulingana na yale mazungumzo yetu yale. Ulioniambia kipindi kile. Ni bahati nzuri kijana wangu nilimpigia simu na amekuja. Nikakaa naye nimeongea naye. Na basi ngoja nipeleke mrejesho kwa mzee mwenzangu. Ndio unavyoona kijasho kinanitoka sambamba mbio mbio. Unajua tena watoto wetu bila kuwahi hivi ndio kwa shida.
Ndio kabisa.
Kama unavyojua.
Jambo la heri kabisa. Nakuhakikishia mimi mwenyewe binti yangu Feti hawezi akapinga hilo swala. Hawezi akakataa. Basi mambo yatakwenda kama tulivyoyapangilia mzee mwenzangu. Hatuleta pingamizi lolote. Nina 100%.
Una hakika kwamba sito kupinga? Alafu sikia, hicho kikao kipi hapa? Maana siwaelewi kabisa. Yaani mimi hata ongee nani, siwezi nikamkubalia kabisa, nikuelekeze Faza.
Feti, nimesema kimya. Kimya. Narudia tena nasema kimya. Iwe siwe, ukubali ukatae, hilo swala nimeshalipitisha mimi kama mzee wako.
Sikia Faza.
Huwezi kutoa pingamizi.
Sikia Faza.
Hiyo nimepitisha mimi. Ukubali ukatae, swala la ndoa liko pale pale. Mtoto mzee Kapanya tayari tushaweka mambo sawa na mzee mwenzangu. Unataka unitie aibu tena jamani? Eh?
Faza.
Nishaweka mambo sawa na mzee mwenzangu. Eh? Swala hili lazima lipite. Hakuna ataleta pingamizi, hakuna maamuzi mengine zaidi ya maamuzi yangu nayotoa.
Wewe Faza sikia. Mimi sio mtoto mdogo kabisa mpaka unaanza kunipangia pangia mavitu ya ajabu kiasi hiko. Kama shida ni nyumba yako hii, mimi nitaondoka nitakuachia hapa.
Kila kitu changu, wewe mtoto wangu, hii mali ni yangu, nyumba ni yangu, vyote unavyoviona vyangu, na maamuzi ninayotoa mimi lazima atekelezwe, lazima yapite. Huwezi mimi ukanipangia, na ndoa itapita, nimesema.
Haijalishi Faza, hiyo ndoa hiyo mimi siitambui wala nini, labda kama utaenda kuoa wewe.
Halo. Halo. Sasa nisikilize. Hakuna kitu kizuri kama makubaliano ama maelewano. Jitahidi hapo, ongeza kama shilingi 70,000. Ukiongeza shilingi 70,000 tunakuja kupata 150,000. Ehe, lakini ukitoa chini ya hapo kaka, inakuwa kidogo inakuwa mtihani. Sasa hapo kwenye kibiashara hapo, na kwa mimi kiukweli kabisa, na kwa kavyo nimepata hasara. Sawa ndugu yangu. Mimi nakuamini na ndio maana mimi nikakupa kazi wewe. Jitahidi bana, hata ukiamua kuongeza hapo ya juu sio mbaya, lakini nisipate mimi hasara, sawa? Haya, usijali. Oh, mrembo. Mambo. Unaonekana kabisa ni mdada fulani ambao hapo ulipo hauna amani, hauna furaha. Ila unakosaje amani na furaha mtoto mzuri kama wewe? Namaanisha shika simu, naomba niandikie namba yako. Nadhani kila kitu kitakaa sawa. Unajua unapokuwa na mtoto mzuri kama wewe, amani, furaha, hiyo nitakupatia mimi. Namaanisha mimi naitwa Mr. Lavidavi. Yaani ukiwa na mimi hivyo kuhusu furaha, sijui vitu gani hivyo ni vitu vidogo sana. Alafu hata kuhusu gharama, mimi sio shida zangu hizo. Mimi nasimamia kila kitu. Sawa mrembo.
Taja password.
Hiyo alikopo ikooni, umezima?
Taja password.
Oh. Andika hapo Mnyakyusa mwisho kupanda ndege. Hiyo ndo password yangu.
Poa, unaweza ukaenda.
Umeshindwa kuelewa dadangu. Usijali kwa hilo. Nimeshajua shida yako. Kama hutojali, naweza nikakupa shilingi 20,000. Ila kwa kuwa mimi mgeni maeneo haya, unaweza ukanitajia guest yoyote ambaye itakuwa mzuri, hata nikakupe tu utamu. Kila kitu kinaisha hapo.
Oe. Sikia. Tangia mwanzo nakusikiliza tantalila tantalila nyingi kinoma yani. Nitakutaili mara ya pili. Potea.
Sasa dadangu, ama swala visu wapi na wapi? Sawa. Okay, sawa, mimi naondoka. Naomba nisaidie basi simu yangu.
Oya, simu yako umempa nani babu? Umempa nani simu yako hapo? Umempa nani?
Yaani unanitolea kisu wakati unajua kabisa na mali yangu. Nipe simu yangu mimi niondoke. Sasa masuala ya simu, masuala ya visu wapi na wapi sasa?
Simu yako simu yako iko wapi sasa?
Oya, simu yangu hiyo hapo hiyo.
Oya, potea.
Sister.
Oya, simu yako umempa nani?
Hiyo simu sio ya mkopo, simu sio ya mkopo ile dangu, sio ya mkopo. Naomba simu yangu mimi niondoke bwana.
Oya, simu yako umempa nani? Apotea hapo.
Umemwona yule binti?
Ushaanza. Yaani umemwona tu ushampenda. Yaani mambo sijui ukoje.
Yaani unavyonisikilia wewe ni tofauti na kitu ambacho mimi nataka nikuelekeze. Yule binti unavyomuona yule kanipola simu yangu juzi juzi. Na pale nilipo nataka nimwanzishie, unajua.
Sasa wewe unasema kukula simu juzi. Hiyo juzi kumnyang'anya umeshindwa, unamnyang'anyaje leo?
Sikiza nikwambie kitu ambacho ukifahamu. Unajua sasa hivi sisi watu tumeamua tuwe wastaarabu. Mimi hapo kitambo nilikuwa mimi mwenyewe ni mshenzi. Yaani mimi nilikuwa ni mshenzi, yaani vile ambavyo wewe unifahamu. Lakini sasa hivi nimeamua tu nitulize ndonga na maisha mengine yaendelee. Yaani tumekuwa wastaarabu, lakini watu hawapendi kabisa ustaarabu ambao tulikuwa tumeanzisha sasa hivi. Mimi ukianzisha nenda kuchukua simu yangu.
Haya, mimi nakusubiri.
Subiri mara moja. Kichwa hapa ni kitu kidogo tu. Nipatie simu yangu.
Unajua sikusomi kabisa bro wewe. Mbona unifuatilia fuatilia sana wewe? Eh? Mbona tunafuatiliana fuatiliana yani?
Sikiza nikwambie. Yaani siku hiyo usijifanye eti kama eti labda si labda ulikuwa umeniweza.
Yaani nilikuachia na nilikustahi. Yaani sijataka mambo yawe mengi wala nini. Please, nipe simu yangu kila mtu abwage. Yaani kila mtu hapa aanguke na hamsini zake. Nimemaliza. Nimemaliza.
Oya sikia. Dakika ya mwisho nitakutoboa toboa visu vya matako hutoamini yani. Oya.
Yaani simu ya kwangu haujui nimeipata kwenye mazingira gani? Yaani mali ya kwangu mimi umechukua wewe, alafu mwisho wa siku unaanza kunitishia na visu. Siku ile pale unitishia na visu na leo tena unataka tena utumie tena visu vyako. Dadangu, nakuheshimu, naomba niheshimu. Yaani mpaka ukimwona mtu amekuja kistaarabu, dili naye kistaarabu. Hayo maisha nataka kuishi mimi na wewe. Tafadhali nipatie mali yangu niondoke. Kila mtu abaki na hamsini zake.
Bora tu uondoke. Maana nitakachokufanya nitakuchimba chimba.
Au sio?
Afu wewe mrembo tu dakika ya mwisho wewe. Katumba wewe.
Hakuna kitu ninachokipenda kama mtu unamuelekeza mtu afa mtu anashinda kunielewa.
Ehe, subiri. Wewe baba pale umesema unaenda kufuata simu. Umerudi mikono mitupu. Haya imekuwaje? Ushaanza mambo yako Mesha.
Kumeshakucha. Yaani sasa kumeshakucha tena. Mai, tumetoka huko tunazozana, tunalumbana. Najaribu kuelekeza, nashindwa kabisa kunielewa. Haya, tumefika hapa tena wanakuja kuliibua lingine.
Wewe umetoka pale, mke wangu subiri naenda kufuata simu. Umeenda pale kwa yule mwanamke umerudi mikono mitupu. Sasa bora yani umempa, yani sijui hata yani sikuelewi, unajua Meshaki. Imekuwaje kwanza mpaka umempa simu?
Unafahamu fika mimi jinsi gani ninavyokupenda, ninavyokuthamini, ninavyokuheshimu. Yule dada huwezi amini, nimekutana naye mimi njiani, akaniomba msaada eti yeye ni mgeni, kakangu naomba nisaidie simu, nimpigie simu mwenyeji wangu. Mimi nikasema sawa. Hi, ile kumkabidhi simu nashangaa mtu anazima. Ananiomba password, nikamwambia wewe dada, hiyo simu si ilikuwa iko on? Akaambia hapana, nimezima kwa bahati mbaya. Nimemuelekeza. Mwisho wa siku ananiambia haya, nenda. Simu haikuhusu. Nikamwambia wewe, naomba tuheshimiane. Haujui simu yangu nimeipata kwenye mazingira gani? Nipe simu yangu niondoke. Akaanza ukali tu, mwisho wa siku eti kanitolea kisu. Ungekuwa wewe ungekubali?
Na mimi nakujua wewe mimi nakujua vizuri tu, nakujua Mesha. Bora yule angekuwa mwanaume, ni mwanamke, afu umeenda pale umerudi bila simu, afu unanieleza tu wewe. Mimi bado sijakuelewa kabisa.
Ah. Mke wangu, naomba nielewe. Naomba nisikilize. Siwezi nikakufanyia hivyo vitu mpenzi wangu. Wewe unafahamu fika nakupenda kiasi gani. Mimi siwezi kabisa kufanya vitu kama hivyo hapo. Samai, mimi nakupenda bwana. Sawa mke wangu. Kwanza yule dada kwanza achana naye, kwanza afanikiwi. Mtu anadhulumu vya watu, mwache akapigwa na maana yake huko. Achana naye.
Akapiga na maana yake simu kashachukua, unayo? Unayo? Simu sikashachukua.
Achana naye kwanza yule mtu wenyewe.
Ah, kwanza ushanitibua. Pita hivi na mimi napita hivi.
Wewe uko atafuta sababu wewe.
Niache.
Ah!
Niache.
Wewe, hebu acha basi haraka tuondoke bwana maji. Zadi! Zadi! Haya tunaongea tunamaliza sasa ndo mambo gani haya? Tunamaliza naisha bwana. Zadi! Ah, hebu acha naye masiala bwana.
Wa vipi?
Poa.
Baba yako umemwacha.
Ah, atujue mwenyewe nimemwacha huko.
Kwa vipi sasa tunafanyaje?
Tufanya kuhusu nini?
Vipi mbona unakaza kichwa wewe? Kwani wewe mtoto mdogo au?
Ah, yaani unavyoniona hapa sasa hivi sipo sawa kabisa, kichwa changu kipo sawa kabisa. Yaani unavyoongea mimi hata sikuelewi.
Hata kwa ni bless.
Niko blessed nani?
Kwa vipi mbona unataka uelewi babu?
Ai.
Sikia basi. Mimi nimekuelewa.
Bado. Yaani sijakuelewa kabisa unachokiongea. Na unaingilia huko unatokea huko. Unasemaje?
Mimi nishakuelewa kwa tunafanyaje hapo mazingira mimi nataka huko chini.
Naumwa wewe.
Komoa kama mtoto mdogo babu.
Na mimi
Haya, vipi hapo? Alafu nilikuwa nahisi tu hicho kitu. Hivi kweli mtoto wa kike? Ah, wewe una itikadi za kitomboi. Sasa tafadhali. Niliuchuna na nilikuelewa ulichokuwa nakiongea. Sasa achana na mwanamke wangu tafadhali kwenye hilo. Na ndio maana unaanza kuleta hizo mambo yako mpaka unaanza kukaba watoto wa kiume kumbe kwa sababu ya tabia zako. Haya. Haya. Ongoza njia hiyo.
Sorry.
Kama chizi. Yaani bebi ana bahati yule, ningemchamba.
Lakini baby, sikashaomba msamaha, samehe tu.
Ameniudhi. Babe, mbona kama upo out of mood?
Ah, hapana, niko sawa. Niko sawa tu baby.
Sijakuzoea hivyo au kwa sababu ya yule chizi?
Hapana, niko sawa.
Wanipishe.
Ujue nini? Hamna siku ambayo nilikuwa naisubiria kama siku ya leo. Siku ya leo ni siku yangu nzuri sana. Na sitaki ipite hivi hivi.
Wasikia. Itikadi unazoniletea hizo shoboshobo hizo nishakukataa hata kutoka mwanzo. Sitaki mazoea naye kabisa yani.
Hivi wewe usinikazie sura na wala usinikazie sauti. Ujue we bado binti, alafu tena bado mtoto mzuri sana. Alafu tena nashangaa unapokaa kaa katika dago letu hili. We ni mtoto wa Ungindoni, unatakiwa ukae na Wangindo wenzako, lakini sio kukaa hapa. Sasa sikiliza, hii leo ni siku yangu nzuri sana na nilikuwa naitegemea sana katika siku zote itokee. Kwa hiyo imetokea leo. Kwa hiyo kila kitu ambacho nilikuwa nakihitaji kwako wewe lazima nikikamilishe leo.
Sikia. Ushamba unaoleta wewe fuata yako, sawa eh? Usianze kufuatiliana.
Bado no? Wewe sikiliza, hebu tulia.
Vipi?
Sitaki nikuumize.
Wanipishe.
Sihitaji nikuumize.
Waniachie vipi babu?
Nimekwambia sihitaji nikuumize. Hebu tulia na unatakiwa utulie unisikilize mimi ambacho unachokihitaji. Umesikia? Na unajua toka muda tunahisia na wewe. Hebu tulia.
Waniachie vipi?
Usitaki nguvu, unatakiwa ujilegeze.
Niachie. Niachie. Niachie.
Nitakupanda na tofali la kichwa ujue. Tulia. Tulia. Tulia.
Ni uchungu kiasi gani nausikia moyoni mwangu. Sina mtu wa kumwelezea hisia zangu, uchungu nilionao. Nikijutia yote nilikuwa nayafanya, yote niliyoyafanya yote. Matokeo yake leo ndo haya. Nimekuwa ni mtu wa kulia kila siku.